Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pia pinga roboti aliyeingia duniani kwa kigezo cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni roboti huyo, ni sanamu, ni sanamu aliyejigeuza, ni yule yule aliyetengenezwa na wana wa Israeli jangwani baada ya kuvuka bahari ya Shamu, na Mungu aliwapiga Waisraeli, watu wengi sana waliangamia. Basi hata sisi tusiwe tayari kuangamizwa kwa sababu ya kumsujudia roboti huyo. Biblia Takatifu ni dira inayotuongoza tusiangamie. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Kuna mambo mengi yameelezwa kwa ufanisi na kwa uwazi kabisa. Ni nyakati tulizofikia sasa, injili ya ufalme kuinuka juu ya mataifa yote, na watu wote watahubiri, hata wale ambao hawakuteuliwa katika madhehebu na makanisa, Mungu atawateua yeye mwenyewe. Leo nitazungumzia tofauti ya dini na tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, au tofauti ya dini na ufalme wa Yesu. Kwanza tutafahamu maana ya dini na tutafahamu maana ya ufalme wa Yesu. Tukianza na maana ya dini, dini ni kikundi cha watu wenye imani moja katika kuabudu na wana sheria yao na katiba yao binafsi inayowaongoza katika kuabudu. Mfano, kuabudu siku zilizowekwa na wanadamu, hizo ni katiba na sheria ya dini. Lakini tukienda katika ufalme wa Yesu, ufalme wa Yesu ni ulimwengu wa Roho Mtakatifu kwa watu duniani wenye imani moja kwa Kristo Yesu katika kuabudu, na wana katiba na sheria ya Yesu inayowaongoza katika kuabudu. Katiba ya ufalme wa Yesu, kumbuka jamani, inapatikana katika Biblia Takatifu yenye vitabu 66 ambalo ni Agano Jipya. Kwa hiyo kama unalifata, unajua wewe ndio uko katika ufalme wa Yesu. Vikwazo vitatu vinavyowafanya wanadini kushindwa kurithi ufalme wa Yesu. Kuna vikwazo vitatu vinavyowafanya wanadini washindwe kurithi ufalme wa Mungu. Kumbuka haya yalitokea hata kipindi Yesu amekuja duniani. Alikuja kwa wanafunzi, alikuja kwa watoto wa Mungu kabisa ambao ni wanadini. Wanadini ujue ni watoto wa Mungu kabisa, lakini wakati amekuja Yesu walimkataa. Na ndiyo maana Yesu akafikia akasema kwamba wana wa ufalme watatupwa kwenye moto wa milele kwa sababu wameikataa nuru. Yesu alikuja kwa watoto wa Mungu ambao ni uzao wa Ibrahimu, lakini waliikataa, na akatabiri kwamba kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 12 akasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Makanisa mengi na dini nyingi hiki kifungo wakisomi na kukielezea kwa ufanisi kwa sababu kinawahusu na kinawachoma. Na ukumbuke kwamba dini hizi nyingi shetani katulia mle kaweka kiti, anawaendesha yeye pasipo kujua ukweli huu, ili waingie naye kuzimu siku ya mwisho. Tutaenda kuangalia vitu vitatu hivyo kwa Makini kabisa ambao vinatutenga na Yesu Kristo na ufalme wake. Kitu cha kwanza ni elimu ya kidini. Elimu ya kidini hii ni chanzo kikubwa sana kinachowatenga wanadini na ufalme wa Yesu. Lakini kingine, kitu cha pili, msingi wa kidini. Msingi wa kidini huu pia unawatenga wanadini na ufalme wa Yesu. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, na hiki ni kikubwa na kimeangamiza sana, imani ya kidini. Imani ya kidini hii pia ni mojawapo ya wanadini kuwatenga na ufalme wa Yesu. Vikwazo vitatu hivyo vyote aliviingiza shetani kimya kimya kwenye dini, na wanadini wakawa waelewi, wanaona wako sahihi, kumbe wanapotea. Vikwazo hivyo vinapimwa na neno la Mungu. Neno la Mungu kilisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo linasema wazi kabisa. Lakini changamoto iliyopo kwa wanadini hawa, wamechukua maneno machache kwenye Biblia yanayowahusu tu, yale mengine ambayo yanawachoma na yanawafanya warudi kwenye ufalme wa Yesu wa Mungu mwenyewe hawayaweki na wanayapinga. Mpaka leo dini nyingi zinapingana naye. Jamani, tutapataje kuyaona haya? Kwanza tusome Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, tujue kwanza inakuwaje kuhusu kipimo kinachowapima wanadini. Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Unaona, mstari wa 3 nasema, katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na mstari wa 3 nasema kwamba na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Jamani, dini nyingi zimepotosha watu na sasa zinapotosha na zinahisi ziko sahihi, zimeingiza mapokeo. Kumbuka hata kipindi kile mapokeo yalikataliwa. Mapokeo yalikuwepo hata zamani. Mapokeo alikuja akayakana mbele ya wanafunzi wake na mbele ya walioyaleta mapokeo, Yesu mwenyewe. Tuangalie kidini, tuangalie elimu ya kidini hii inakuwaje inapingana na ufalme wa Yesu. Kitu cha kwanza tutaangalia tufahamu dini ni nini. Elimu ya dini ni nini? Elimu ya dini ni elimu inayofundishwa na dini husika ambayo inapingana na neno la Mungu katika Agano Jipya la Yesu Kristo. Inapingana dhahiri kabisa. Hiyo ndiyo elimu ya kidini. Lakini pia pamoja na elimu ya kidini kuna jambo lingine ambalo limewekwa kwenye dini. Dini nyingi zinaamini kwamba mtu hawezi kufundisha neno la Mungu pasipo kupitia mafunzo ya kidini, kitu ambacho ni hakuna kabisa. Yesu mwenyewe hakupitia chuo chochote cha kidini, lakini alikuja na hekima yote kubwa ambayo ilikuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Dini nyingi hazijui kama kuna Roho Mtakatifu, ndiyo maana watu wengi wanapata uwezo wa Roho Mtakatifu, hata akienda kwenye dini hawezi akapata nafasi, mpaka angaliwe umesoma stashahada, shahada wapi, ili wamwelewe, kitu ambacho kiko tofauti kabisa. Hiyo ndiyo elimu ya kidini inayomtenga mwanadini na ufalme wa Yesu. Tutaangalia mapokeo haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 3. Inasema, akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mungu kwa mapokeo yenu? Mapokeo yao walikuwa wameweka mambo yao wanadini ambao hayapo katika Biblia takatifu yenye vitabu 66 ambayo imebeba hekima ya Mungu yote. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 kujua haya. Kwa mfano tunasema ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu, kuna sanamu imechongwa kwenye madhehebu mbalimbali, hasa katika dhehebu moja la Roman Catholic, na inasujudiwa hiyo sanamu na ikapewa jina la Bikira Maria. Inasujudiwa kabisa kabisa. Lakini ukitaka kujua haya baba, lazima usome Biblia ili ujue wako sahihi au la. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 inasema wazi kabisa, kama unatumia Biblia takatifu yenye vitabu 66 huwezi ukajipinga na neno la Mungu. Na tutaenda kusoma pia kitabu cha Agano Jipya, kuna sehemu na penyewe amekuja kusisitiza Ibada ya sanamu. Tuangalie, tusome. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Lakini bado tukiendelea, Isaya sura ya 44 mstari wa 17 hadi 18 nasema, na kwa sehemu iliyobakia hufanya Mungu, yani sanamu yake ya kuchonga, husujudu mbele yake, akaiabudu, akaiomba, akasema, uniokoe, maana wewe umungu wangu. Unaona, mstari wa 18 anazidi kusisitiza nabii Isaya, hawajui wala hawafikiri, maana amewafumba macho wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu. Shetani kawafumba macho wanadini wanaosujudia sanamu na wanaona wako sahihi, na sanamu wakati mwingine zinanena kweli, unaweza ukaiomba na ikajibu, na wamefikiri kwamba ni Mungu anajibu, kumbe ni nje. Yesu alisema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Sanamu siyo Yesu jamani. Ukienda kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15 inasema wazi, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Yesu anatuma Roho Mtakatifu, anafunua maono kwa watumishi wa Mungu aliyowaacha watimize ahadi yake, akasema waikimbie ibada ya sanamu. Lakini bado anasema kwamba 15, nasema kama na watu wenye akili, yani maana yake watu wanaowaambia ni watu wenye akili, lifikirini ninyi ni nenalo. Neno la Mungu linasema wazi, kuiheshimu sanamu ya Bikira Maria ni kufuru kubwa sana, ambalo kwenye Biblia limekatazwa na Yesu mwenyewe, tena si mara moja. Ukiingiza sanamu kwenye Biblia utaikuta imezungumziwa maneno mengi sana kudhihirisha hiki kitu hakifai, hakitakiwi. Sanamu hizo siku hizi zimekuja kwa mbinu nyingi, zimekuja kwa mbinu ya mafuta, zimekuja kwa maji ya baraka, zimekuja kwa namna nyingi sana. Yesu anazipinga akasema, niombeni mimi mwenyewe neno lolote, jambo lolote nitawapa. Kitu kingine ni msingi wa kidini. Msingi wa kidini huu jamani, umeharibu mahusiano yetu na ufalme wa Yesu. Msingi wa kidini jamani, dini nyingi zimeweka misingi yake. Kumbuka jambo hili, Yesu aliweka jiwe la msingi imara kabisa ambalo walilikataa waashi. Sasa dini zinajifananisha na Yesu na zenyewe zinaweka misingi ambayo nje kabisa na utaratibu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya wanadini, ni taa ya Wakristo, ni taa ya ufalme wa Mungu. Tulitumie. Tutapataje kuyajua haya? Haya misingi ya dini inasema wazi. Kuna dini zinataka ukiri dini badala ya kumkiri Yesu Kristo. Zinataka uikiri dini. Mfano, kuna usemi mmoja unasema kwamba nasadiki kanisa moja Katoliki la mitume la Roma, kanisa moja. Wala hapo humkiri Yesu, unasadiki kanisa, unasadiki. Maana yake huo ni msingi uliowekwa na dini. Maana yake pale, mtu aliyesadiki kanisa Katoliki la Roma hawezi akasadiki kanisa lolote lile. Hata ufalme wa Mungu hawezi, wa Yesu hawezi akausadiki, kwa sababu amesadiki kanisa moja tu, Katoliki la Roma. Hicho nacho kinatutenga na Yesu Kristo na ufalme wako na ufalme wake. Hilo nalo ni tatizo, ni jipu lingine kubwa sana litakalowafanya wana wa ufalme kukosa ufalme wa Mungu. Yesu alisema yeye mwenyewe akasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 inasema wazi kabisa, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu kama jiwe imara anasema kuhusu chakula pia.
Chakula hiki kwenye dini, kuna dini zingine zinazuia chakula kwa sababu haziisomi Biblia yote na kuielewa. Wamemkataa Roho Mtakatifu anayesema waziwazi. Wanafuata misingi ya dini inasema nini kuhusu chakula, lakini Yesu aliweka wazi hili. Tutalipataje kulijua hili? Nalo tujue kwamba dini zimepotoka na ziwezi kuurithi ufalme wa Mungu zisipoichimba Biblia na kumruhusu Roho Mtakatifu anene katika Biblia unavyoisoma. Marko sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 19 inasema wazi, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Yesu mwenyewe anasema haya. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Wanafunzi wenyewe walishindwa kumwelewa. Akawaambia hivi, hata ninyi hamjui, hamna akili? Akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Yesu anazidi kusema hamna akili, anaumia sana. Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Yesu aliongea sana, na yeye ni jiwe imara. Tumwendee yeye jiwe lililo imara, tusifate dini jiwe mawe ambayo ni madogo madogo machanga sana. Akasema kwa sababu hakimwingii moyoni, 19, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sio maneno yangu, ni neno lisome na Roho Mtakatifu umruhusu anene ndani yake. Kitu cha tatu pia kinachowatenga wanadini ni imani ya kidini. Imani ya kidini imekuwa tena tatizo kubwa sana, na watu wengi wameshindwa kujua imani tunatakiwa tuipeleke wapi. Yesu mwenyewe anasema mpeni imani zote, iwe imani ya kutafuta pesa, iwe imani ya kujenga nyumba, iwe imani ya magonjwa, iwe imani ya kusoma neno la Mungu, iwe imani ya lolote. Amesema tuzipeleke imani kwake. Tatizo hapa sasa, watu wengi wana dini wamepeleka imani kwenye makanisa, wamepeleka imani kwenye maji ya baraka, wamepeleka imani kwenye maji ya upako, mafuta ya upako, wamepeleka imani kwa wachungaji, wamepeleka imani kwa manabii, wamepeleka imani kwenye pesa, wamepeleka imani kwa baba zao, wamepeleka imani kwa watu wa karibu. Yesu anasema yeye tumpelekee imani zote. Unajua kitu hiki unaweza usielewe, lakini tutasoma kitu kimoja tufahamu kwamba imani ni hatari. Unajua mavi ni kinyesi. Ukikikuta ndani ya sebule ambayo sebule inatumika kwa ajili ya chakula cha mtu, yamepakiwa kwenye meza, ni kufuru, pia ni najisi. Lakini mavi yakidumbukia kwenye shimo la takataka za maji za mavi, ni sehemu salama na hakuna chukizo. Jambo hili ni jambo jema sana ukifata kila kitu kikitakiwa kiende sehemu mahala pake. Imani ukipeleka sehemu sio salama ni machukizo, kama mavi tu yanapokaa sebuleni. Hilo ndo taelewa maana ya imani. Yesu alitumwa na Mungu, na mstari ukamsisitiza kabisa, unasema kwamba Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake kila atakayemwamini hatapotea na atakuwa na uzima wa milele. Wengi imani zetu tunawapa baba zetu, tunawapa wachungaji, tunawapa madaktari mabingwa, tumesahau wale wanakufa. Unaona?
Pia kuna imani zingine za kidini, kuna madhehebu mengine yanasema kwamba mtu asiponena kwa lugha hana Roho Mtakatifu. Jamani, Biblia wazi nasema, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, yeyote atakayemkiri Yesu, haijalishi unanena kwa lugha, huyo ana Roho Mtakatifu. Ukimkiri Yesu na kusema hili jambo ni la Yesu Kristo, huyo ana Roho Mtakatifu. Mpaka unene kwa lugha, useme lugha isiyofahamika kivipi? Soma neno la Mungu, ni taa ya maisha yetu, lenye vitabu 66 limeweka wazi, na umuruhusu Roho Mtakatifu anene ndani yako. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema wazi, Yesu ameruhusu haya, kila goti lipigwe mbinguni na chini ya dunia na chini ya ardhi, kwa yeyote atakayemwendea. Na huu wakati Yesu hatapeleka tena injili ya kubembeleza. Atakuwa kama kipindi kile alipoingia hekaluni, akawapindua meza zote, akawatoa kwenye hekalu. Hiki ndicho kipindi cha goti kupigwa. Kumbuka Sauli alifanywaje na Yesu mpaka akapata wokovu, kurithi ufalme wa Mungu. Haikuwa kazi rahisi. Siku tatu akuona, siku tatu akula, mpaka akaupata wokovu. Hata tunakoenda sasa hivi, injili ya hivi hivi imehubiriwa miaka mingi sana. Yesu amesema sasa imetosha. Anakuja na vifaru vya Roho Mtakatifu. Atatumia njia zote watu wapate kuelewa, na atatumia fimbo pale watakapokataa. Maana fimbo imeelezwa katika Mithali kwamba mzazi mwema huwa anamchapa fimbo mtoto wake ili aweze kumrejesha asimpeleke kuzimu. Na wana wote wa ufalme wanaojiita Wakristo ni wana wote wa Yesu. Lazima atatumia hekima, na ikishindikana hekima, fimbo itaingia ili wana wa ufalme wapate kurithi ufalme wa Mungu. Ndiyo wakati huu Wafilipi inaeleza wazi, sura ya 10 mstari wa 11, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hayo yote yalitabiriwa na ni nyakati hizi sasa yamefikia yaweze kutimia katika nyakati tulizo nazo. Ewe mwanadini, ewe mwanadhehebu, wewe Mkristo, wewe mwenye dini, rudi kwa Yesu, anakuita. Ondoa zote vikwazo nilivyovitaja, vikwazo vitatu: elimu ya kidini, msingi wa kidini, pamoja na imani za kidini. Uifate Biblia inasemaje ili upate kurithi ufalme wa Mungu. Tofauti na hapo utaangamia, kama neno la Yesu alilotabiri kwamba wana wa ufalme watatupwa katika giza, na huko watalia vilio vikubwa, na huyo mfalme Ibilisi wa dunia ambaye anawapotosha amekaa kwenye madhabahu anawaendesha, na wenyewe wanaona wako sahihi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.